Umewahi kula miwa? Mnaifahamu miwa? Umewahi kununua? Unaponunua unahoji mizizi na majani ya huyo miwa au unakula tu? Kwa nini unaponunua muwa usimuulize muuzaji kwamba mizizi iko wapi na majani yako wapi ili niamini kwamba ni muwa? Mbona mnakula? Kwa hiyo zile klipu ni kama pingili za miwa zilizokatwa. Amen. Ndio nawaambiaga watu, ukiona ukikutana na klipu yoyote, we nenda YouTube, utaenda kulikuta somo zima. Mtu mmoja alitukuta mahali tunafanya seminar kwa sababu mchungaji alisema namhitaji Mgogo. Wale wakasema yule kwanza sio mchungaji, asomi Biblia, hafanyi maombi, hafanyi nini. Akasema sasa kama asomi Biblia, hafanyi maombi, kwa nini anazunguka dunia nzima? Kwa nini watu wamwalike sehemu mbalimbali? Na mimi namwalika. Tuone kama hatasoma Biblia atafanya maombi. Sasa nikafika kwenye hiyo kanisa nawaambia tusome. Wakasema mbona walisema asomi Biblia? Alafu tukafika wakati wa maombezi. Bahati mbaya lile kanisa lilikuwa na watu wana nguvu za giza, mapepo mapepo. Sasa watu wakaanguka sana. Sasa mtu mmoja akaniuliza, mbona kwenye mitandao yako hatujawahi kuona ukiombea wenye mapepo, sijui vitu gani hatuvioni? Nikamwambia, unajua wakati mwingine kuposti mtu ameanguka na mapepo sio kwamba unamsaidia yule unayemuombea, unamdhalilisha. Kwa sababu nikawa nawauliza, hivi angekuwa dada yako ameanguka na mapepo, unaweza ukampost? Angekuwa baba yako mzazi, mama yako, unaweza ukampost kwenye mitandao? Ni kweli wanasema wanaposti ili kuweka ushuhuda na kuonyesha, lakini wakati mwingine fikiria na ubinadamu wa mtu. Kuna wengine ni wasichana, hajaolewa bado, alafu unamuombea mapepo yanambingirika huko na nini, alafu baadaye kijana gani achukue ujasiri wa kumsemesha huyu binti ili amuoe? Kwa sababu kwanza hawataamini kama mapepo yametoka. Yaani umemharibia soko kabisa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine lazima ufanye na akili yako iwe timamu. Wewe ukishamuombea mtu akafunguka, yeye ndio asimame kushuhudia kwamba mimi hapa mnavyoniona niliwahi kuteswa hivi, nilikuwa na mapepo, nilikuwa hivi, nikaombewa nikapona. Ashuhudie yeye. Lakini sasa unamposti mtu anatapika, mtu anafanya nini, unasema natengeneza mvuto watu wajae kwenye hilo kanisa kwa kudhalilisha mtu. Sasa hiyo kwa kweli sio fair. Sasa yule mtu akasema, kumbe kwenye mikutano na wewe vitu miujiza inafanyika hii, alafu uposti. Bwana, ungeposti inakuboost. Ni boostiwe ili iwe nini sasa? Nikamwambia sasa siposti, alafu nazunguka dunia nzima kuliko hao wanaodhalilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ni nini? Ni kwamba tunapofundisha namna hii unapata somo zima kwa upana wake kuliko tule tukripu tudogo ambato kana kutandika tu alafu kanaenda. Hata ujui alikuwa anazungumza kitu gani. Kuna siku moja walikata kakripu fulani hivi, watu wakanishambulia. Lakini kila aliyenishambulia nilipomtumia linki ya lile somo akawa narudi kutubu, mchungaji nisamee, sikujua. Nilikuwa nazungumza nafundisha nguvu ya sadaka, namna sadaka inavyofanya kazi kanisani. Sasa nilikuwa nafundisha nawaambia kuna watu wengine ambao wanashindwa kutoa kwa sababu mawazo yao yote wanajua sadaka anayekula ni nani? Ni mchungaji. Sasa nikawaambia sadaka inatumiwa na kanisa zima. Sasa nikawa nafafanua, je, hivyo viti mnavyokalia mlikuja navyo? Si vilinunuliwa na sadaka? Tunapokuwa na meza ya Bwana mnakuja na mikate na divai, si ni sadaka? Yaani mnapoumwa tunakuja kuwaona, tunafanya nini? Nikafafanua. Sasa kuna kipengele nikasema, kwanza usijipe tu stress ambazo hazina maana. Nikamwambia sadaka zinatolewa ili ziliwe na sisi. Sasa lile neno sisi, wao wakasukumia wachungaji. Mimi nilimaanisha sisi, yani sisi waumini ndio meno yake. Yani sisi ndio meno ya Mungu ambao tunakula hizo sadaka.
Nikawaambia hizo sadaka hatuzi. Umewahi kuona sadaka zimetolewa kanisani alafu mnamuita treasurer, mtunza hazina, kwamba kadeposit mbinguni? Pastor, mko na akaunti ya Mungu hapa? Ina mimi nipitishie za kwangu hapa. Mkitoa sadaka zinaenda wapi? Si mnazitumia hapa? Sasa anayekula hizo sadaka ni nani? Ni Mungu, ni sisi? Kwa hiyo meno yanayokula hizo sadaka ni nani? Kwa meno ya Mungu ni nani? Sasa niliposema hivyo wakakata kale kakilipu. Sisi ndio meno ya Mungu tunaokula sadaka. Sasa wachungaji wakaniambia, unaona sasa unawavunja watu moyo wa Kristo, watashindwa kutoa sadaka kwa sababu umewaambia wachungaji ni meno. Nikasema, umesikia neno wachungaji? Uliposema sisi akina nani? Kwa hiyo waliposikiliza yale mafundisho ndipo wakaelewa kwamba kumbe pastor alifafanua. Hizi tunawalipa, umeme tunalipa, vitu mbalimbali, zote hizo ni sadaka tunazitumia. Mpaka hapa nimeshika maiki kwa sababu kuna umeme. Na umeme je, kuna waya pastor ume connect kutoka heaven mpaka hapa inayoleta umeme humu ndani? Si mnalipa nani umeme? Na hizo mnazolipa mnalipa kutoka wapi? Sasa mtu anaposema sadaka wachungaji wanakula, hivi sisi ndio umeme sisi? Sisi ndio maji, sisi ndio gesi ya kanisa? Hapana. Kwa hiyo nilivyofafanua, wengi waliposikiliza ndo wakaelewa. Tulikuwa tunakushambulia bure, kumbe somo lako lilitoka mbali, watu wakakata hapa. Sisi ndio meno ya Mungu. Da. Sasa wiki hii nataka nifundishe. Safari hii nimekuwa nikishughulika sana na mahusiano ndani ya jamii tunayoishi. Kwa hiyo kutoka leo tunaweka utangulizi, alafu kuanzia kesho tutaendelea kushuka na hayo masomo. Lakini pointi ambayo nataka nizungumze, nataka nifundishe saikolojia ya kuishi na viumbe vinaitwa binadamu. Kuna kitabu nimekiandika kina title kinasema huyu ndiye kiumbe. Yaani nimejaribu kumchambua mwanadamu na tabia zake. Pointi yangu ni nini? Nilifanya kautafiti kidogo kwamba moja ya vitu vinavyotusumbua tunapoishi duniani ni kuishi na viumbe wenzetu. Mwangalie jirani yako. Mwambie najifunza namna ya kuishi na wewe. Namna ya kuishi na wewe kwa sababu katika viumbe ambavyo huwa nazungumza siku zote, katika viumbe ambavyo ni vigumu kuishi navyo ni kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Mimi kuna jina nimewapa wanadamu na mimi nikiwemo kama binadamu, nasema mwanadamu ni kiumbe pasua kichwa. Katika viumbe pasua kichwa ni pamoja na nani? Na binadamu. Kuna wakati mimi nilikuwa nawaza kwamba hivi kama kusingekuwa na binadamu, yani Mungu angeumba tu tembo, wanyama wengine, vyura, nyoka, angeumba wanyama wengine, yani umuondoe binadamu. Sifikiri kama Mungu angewaza kuwa na jehanamu. Kwamba Mungu aseme kutakuwa na jehanamu ya kuchoma tembo, swara, vitu gani? Kiumbe pekee ambacho hata Mungu mwenyewe anateseka nacho ni kiumbe kinaitwa nani? Binadamu. Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa na wameniambia na ni kesho tutakuwa na semina ya ndoa kesho asubuhi. Nilikuwa nafundisha wanandoa na waambia, ukikaa na mwenzako kwenye ndoa mwaka mzima, weka sherehe. Yaani wakati wengine wanasherekea kuingia mwaka mpya, wewe sherekea kumaliza mwaka na hicho kiumbe. Kwa sababu sio kitu rahisi. Yaani unakaa na mtu kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate, kwa sababu sio kitu rahisi. Amen. Nawaambiaga watu, wewe fikiria Mungu mwenyewe wakati ana kuna jambo, kuna watu hawasikii kabisa. Mlivyokuwa mnajidai.
Mlisema mnasikia Kiswahili? Si mnajua Kiswahili inawaambiaga siku zote kilizaliwa Tanzania, kikaugulia Kenya, kikarazwa huku Uganda, Burundi, wapi. Halafu kikakufa. Halafu kikaenda kuzikwa wapi? Ah, sijasema mimi. Kwa hiyo kilipozikwa huko, kwa hiyo Kiswahili kingi cha Kongo ni kile ambacho kimefufuka fufuka. Ndio maana Wakongo wanaongea vitu vice versa. Yaani
Igiswahili cyo muri Kongo ni cya kindi cyazutse, nico ngiye kuvuga mwihangane.
akikwambia mbele ujue ni nyuma.
Iyo akubwira imbere uzumenya ko ari inyuma avuze, nakubwira inyuma umenye ko ari imbere avuze,
Akikwambia nyuma ujue ni mbele. Akisema kuuza ujue ni kununua.
navuga ngo kugura umenye ko ari ukugura.
Yaani wao kila kitu wanaongea
Ibintu byabo biba bicuritse,
vice versa.
ibintu biba bicuritse cyane, ariko tuba twumvikana.
Lakini tunaelewana. Siku hizi mimi na mimi nimeanza kuwa mkongo mkongo hivi.
Nanje maze kuba umukongomani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati Mungu anaumba dunia, nataka nianzie hapo.
Igihe Imana yaremye isi, reka ntangirire aho ngaho.
Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo mstari wa 31,
Iyo usoma Itangiriro 31,
unamuona Mungu anajisifia.
ubona Imana yivuga,
Anasema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana.
nimurebe icyo nakoze, ni ikintu cyiza cyane.
Yaani aliona uumbaji wake kwenye ramani aliyokuwa ameiweka.
Yabonye uko yakiremye, abona mu ishusho yacu uko yari yagikoze.
Maana ule mlango wa kwanza ilikuwa ramani,
Mu gice cya mbere avuga uko yabitangiye,
alafu mlango wa pili ulikuwa utekelezaji wa ramani.
mu gice cya kabiri avuga uko yagiye abitekereza mu kukirema.
Sasa wakati anaiona ramani yake na vitu vifanya,
Mu gihe yabona ishusho n'ikintu yakoze, ahita yiyumva,
akajisifia, akasema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana.
nimurebe icyo naremye ni cyiza cyane,
Manake akiwemo na binadamu.
harimo umwana w'umuntu.
Na wakati huo alikuwa bado hajaanza kukaa na hawa wanadamu.
Muri icyo gihe ntabwo yari kumwe n'abana b'abantu.
Ndio maana nawaambiaga watu, usifanye haraka kumwamini mtu kama hujawahi kukaa naye.
Nicyo gituma nzambwira abantu, ntukihutire kwizera umuntu mu gihe uticaranye nawe.
Usimsifie Mgogo kabla hujakaa naye.
Ntukizere Mugogo mu gihe utarabana nawe.
Unaweza ukasema I say Mgogo ni mstaarabu, Mgogo ni mpole, Mgogo hana shida.
Wovuga ngo Mugogo ni umuntu mwiza, ni umuntu witonze, nta kibazo agira.
Kaa na mimi angalau mwezi,
Banza ubane nanje mu gice cy'ukwezi,
ndo utaanza kuwithdraw baadhi ya maneno kwamba aya,
ubone kwizera amagambo mvuga ngo aya nuko ntabwo nari naramumenye.
sikumjua sawa sawa. Tutaongea mengi wakati wa kesho kwenye ndoa.
Ejo nzabivuga cyane mu bijyanye n'indowa n'abantu bubakanye.
Sunakumbuka wakati ule wa uchumba,
Mu gihe abantu bubakanye,
si mpaka ulifika mahali ulisema,
igihe uri gushaka kubaka,
si ulifika mahali mpaka ukasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu,
ese nabanjije gutinda kugira ngo mbone uyu muntu gute?
mpaka ukaharakisha muoane haraka.
Ugashaka kubyihutisha kugira ngo mubashe kubakana,
Kumbe yule mtu wakati wa uchumba hakuwa yeye,
ariko mu gihe warimwo umuresha ntabwo yari we.
alikuwa pretender, alikuwa mwigizaji.
Ni uwundi muntu, ntabwo yari wa wundi.
Yani kila kitu alikuwa anaigiza.
Ikintu yagaza agihisha,
Alikuwa anakula kwa kuigiza,
yajyaga asa n'umuntu wihishahisha, ari umuntu useka ufite nk'uburyarya,
anacheka kwa kuigiza, anaumba maneno kwa kuigiza.
yagerageza kurema utuntu dushya atari we.
Mpaka ukasema hivi tunaweza tukakosana na huyu kweli?
Ese uyu nguyu twashobora gutandukana n'uyu?
Ukaona shangaa hivi watu wana divorce, wanaanzaje kudivorce sasa?
Ese abantu baza batandukana n'abo bubakanye baza batandukana gute?
Walikosea kuchagua au?
Ese byavuye mu gutoranya?
Lakini baada ya kuishi naye unamuonaje sasa?
Ariko mu gihe mwaturanye nibwo uzumumenya.
Kuna wakati unamwangalia mpaka unasema hivi ni yeye au nimebadilishiwa mahali?
Iyo umureba uzuvuga ngo uyu ni wa wundi cyangwa narahinduranije.
Amen.
Amen.
Mungu kabla hajaanza kuishi na sisi akasema kila nilichokifanya ni chema sana.
Imana itarabana natwe, icyo nakoze ni cyiza cyane.
Ewe Mungu, subiri kwanza hawa viumbe kaa nao.
Yewe wamana we, banza wicarane n'aba bantu waremye.
Alipokaa na hawa Viumbe.
Mu gihe rero yicaranye n'aba bantu,
Umewahi kusoma ule mlango wa 6? Ameshaishi nao sasa.
Wasomye igice cya gatandatu ari kumwe n'abantu.
Ule mlango wa 6 mstari wa 6.
Wasomye igice cya gatandatu ibice bitandatu ari kumwe n'abantu.
Mungu yule yule aliyesema ni chema sana
Imana yindi yavuze ngo abana b'abantu ni beza cyane,
ndo huyu anasema nagairi.
n'uyu kandi aravuga kandi ati ndabagaye, ndicujije.
Na lile neno kugairi ukilifuatilia kwenye lugha ya Kigiriki, ile lugha ya asili,
Iryo jambo kwicuza iyo urikurikirana mu Kigiriki, mu Kigiriki cy'indani
lile neno linamaanisha najuta.
ni ukwicuza.
Yaani Mungu anafika mahali anasema najuta
Yesu yageze igihe avuga ngo ndicujije kurema umwana w'umuntu.
kumuumba mwanadamu. Alafu Biblia inasema akahuzunika moyo.
Bibiliya iravuga ngo aricuza,
Akasema nitawafutilia mbali wote.
aravuga ngo bose nzabatsemba muri isi, nzabirukana.
Sasa fikiria Mungu aliyetuumba alikuwa na plani ya kutufuta.
Tekereza Imana yaturemye kandi ashaka kugira igihe cyo kudukura ku isi
Yaani abaki na tembo, swara, nyoka, vyura, nini.
kugira ngo abashe kugumana n'inyamaswa zo mu ishyamba,
Lakini kiumbe kinaitwa binadamu kifutwe kabisa.
ariko abona aremye abana b'abantu mbakure ku isi.
Alafu baadaye akasema no,
Arongera aravuga atoya,
siwezi kufuta, kuna angalau wengine wako nafuu kidogo.
birashoboka ko byenda ntazabona abantu beza,
Akasema ngoja nitunze watu wachache.
reka ngerageze ndebe abantu bakeya.
Siku moja nilikuwa nafundisha, nikasema umewahi kujiuliza swali kwa nini Mungu aliweka watu wachache akajaza wanyama wengi?
Umunsi umwe narimo mbwiriza, niki cyatumye Imana ishyira abantu bake mu nkuge ngo amara ashyiramo impyisi nyinshi?
Umewahi kujiuliza swali kwa nini kwenye safina alijaza wanyama wengi alafu watu wachache?
Mu nkuge niki cyatumye Imana ishyiramo impyisi nyinshi ariko ashyiramo abantu bake?
Walikuwa sijui 8 sijui ngapi. Lakini ninavyomfahamu binadamu, angejaza wanadamu wengi kwenye ile safina, ingeogelea baada ya muda gani?
Ariko maze kubikurikirana umwana w'umuntu, ese iyo ashyiramo abantu benshi muratekereza ko haba harabaye iki?
Wangeibomoa ndani ya siku chache, ingekwisha bomoka kabisa.
Zenda baba barayibomoye mu gihe gitoya,
Wangeingia wajuaji ambao kujenga hawakuwepo.
bokwinjiye abayuwayi ibo mu gihe bubatse siti bari bahari,
Ramani wakati Mungu anampa mchongaji hawakuwepo.
igihe bayitegura ntibiti bari bahari,
Lakini wangeleta utaalamu wao.
yani bozanye ibintu byabo.
Wangesema Mungu alisema mikono mingapi kwenda juu?
Zenda ari kuvuga ngo uburebure ni kangahe?
Wangesema kitaalamu haiwezi kubalance.
Zenda mu bantu bubaka kabanga ibintu bizakunda, ati mureke dupunguze imbaho,
Tupunguze mbao. Wengine wangesema madirisha yako juu tunashindwa kuenjoy kuona maji.
zenda amadirisha ari hejuru ntitwarangiza amazi, zenda botoboye amazi akaza akinjira.
Wangetoboa maji yangeingia. Ndio unajua mwanadamu hata kitu ambacho hajashiriki
Muzi umwana w'umuntu ikintu atarakora
ni bingwa wa kuhariri na kutoa mawazo mapya.
niwe muntu uzuharira kandi akazana ibitekerezo bipfuye.
Kuna watu wengine hata hawakushiriki wakati mnanunua hii kanisa.
Hariho abantu batabaye mu gihe twaguriwe urusengero,
Lakini wakianza kutoa ushauri,
ariko iyo bazana ibitekerezo byabo,
utasikia hii kanisa tutakiwa tununue pale chini pale downtown pale.
iyo bija gukunda twari kugura hariya muri ville,
Utasikia hii tulitakiwa tununue gorofa.
zenda tuba twaraguze ifite etaje iri hejuru,
Wadi ya kuchangia hata dola moja.
nta ni purusa n'imwe yatanze uwo muntu.
Yaani yeye ni kukosoa kila kitu.
Abantu bagerageza gukosora buri kintu cyose.
Hao ndio viumbe vinaitwa binadamu.
Abo nibo bana b'abantu, nuko niko bateye.
Sasa kama Mungu alipanga kuwafuta,
Igihe Imana yashakaga kubakura ku isi,
yaani kwa lugha nyingine Mungu mwenyewe aliwashindwa kwa lugha rahisi.
mu yandi magambo Imana yari yabananiwe.
Alafu hawa ambao Mungu aliwashindwa
Aba bananijwe n'Imana,
ndio mmoja ni mke wako, mwingine mume wako, mwingine mtoto wako.
umwe n'umugore wawe, undi n'umwana wawe, undi n'umugabo wawe.
Yaani mwingine ndio memba wa chachi yako pastor,
Abandi ni aba bakirisitu tubana hamwe muri uru rusengero.
ambao Mungu alitaka kuwafuta.
Aba nibo Imana yashakaga gukura kuri iyi si.
Kwa hiyo wiki hii nataka nikufundishe
Muri iki cyumweru nshaka kubabwiriza
saikolojia itakayokusaidia kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
uburyo bushobora kugufasha kubana n'abana b'abantu.
Kwa lugha rahisi nikusaidie namna ya kupunguza stress unapoishi na kiumbe hiki.
Mu yandi magambo, reka ngufashe mu gihe upunguza amawazo kubwo kubana n'abana b'abantu.
Mwangalie jirani yako, mwambie mimi sina shida kabisa.
Mubwire ngo njyewe nta kibazo ngira, bwira mugenzi wawe nta kibazo ngira.
Mwambie tatizo ni wewe, ndio Mgogo anataka niambie.
Ikibazo ni wewe, ni wowe ugira ikibazo.
Mwambie mimi ningekuwa peke yangu duniani mbingu ingekuwa nyeupe, ningeenda kabisa.
Ngiyo nje kuba nje nyir'ijuru ryo bayigera,
Lakini watakao nikuhamisha na kunipa shida,
ariko uzampa ikibazo ni wewe, ni wewe.
mwambie ni wewe. Kwa Kwa sababu hata Biblia ukisoma Wagalatia, anasemaje Wagalatia ile 6 9 8 na 9 10 hapo.
Abagalatiya 9 6 9 10.
Wagalatia 6 9 10 hapo. Anasema tena tusichoke kufanya nini?
Ngo
Tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia roho.
ntitukaruhe gukora ibyiza, tuzasarura nitudacogora.
Sasa kuna maneno mawili, kuna kuchoka na kuzimia.
Hariho gucogora.
Lakini tuulizane swali.
Reka tubazanye,
Unaweza kuchoka bila kuchoshwa?
woruha utaruhijwe?
Unaweza kuzimia bila mtu kukupiga na kitu kizito cha kukuzimisha?
Ese ushobora kuba wohwera nta muntu ugukubise ikintu?
Kama nasema kuna kuchoka
Nimba mbabwiye ngo hariho kuruha,
na amesema kuna kuzimia, maana yake kuna wachoshaji na wazimishaji.
hariho no kuba hariho abantu baturusha n'abantu batuma duhwera.
Ndio maana nilikuwa nawaambia watu juzi juzi hapo kwamba mbinguni kufika tutafika,
Nicyo gituma ejo nabwiraga abantu mu ijuru tuzahagera,
ila tutafika tukiwa tumefanyaje?
ariko tuzahagera habaye iki?
Tukiwa tumechoka sana.
Tuzahagera twarushe cyane.
Na haya sio maneno yangu.
Ariko aya ntabwo ari amagambo yanjye.
Ukisoma Bible inasema tutafutwa machozi.
Iyo usoma Bibiliya iravuga ngo tuzahozwa amasozo yacu.
Sasa kama tutafutwa machozi,
Nimba tuzahozwa amasozo yacu,
tuliolizwa na nani?
ni bande bayaturijije?
Ni huyo jirani.
Ni umuturanyi wawe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kama tutapewa pole,
Nimba tuzahabwa ihumure,
tutapewa pole kwa sababu ya kitu gani hasa?
tuzahabwa ihumure ku zihe mpamvu?
Na ngoja nikwambie lugha rahisi.
Reka nkubwire mu yandi magambo,
Kama utavikwa taji mbinguni,
namba uzambika ikamba mu ijuru,
usifikiri ziko taji kwa sababu ulifuga ng'ombe.
ntabwo ari ikamba kuko woroye inka,
Usifikiri ziko taji kwa sababu ulilima mashamba.
ntabwo ari ikamba kuko wahinze,
Usifikiri utapewa taji kwa sababu kuna kitu ulifanya.
ntabwo uzahabwa ikamba kuko hari ikintu wakoze.
Kwa taarifa yako, utapewa taji kwa kufaulu kuishi na huyo jirani.
Kubera wewe uzahabwa ikamba kubera wanesheje, kuko wabanye n'umuntu wawe neza, umuturanyi wawe.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, una taji yangu.
Mubwire ngo muvandimwe, mubwire ngo muturanyi wanje,
Yaani nitalipwa kwa sababu ya kufaulu kuishi na wewe.
nzarihwa kubera kuko nabanye nawe neza.
Ndio.
Nibyo.
Siku moja nilikuwa nafundisha masomo ya ndoa.
Umunsi umwe nariko mbwiriza abubakanye,
Nikasema kuna wamama wakifika mbinguni
ndavuga ngo hari abamama bazagera mu ijuru
watavikwa taji, sio kwa sababu walikuwa na hubiri, sio kwa sababu waliimba.
bazahabwa ikamba, ntabwo bagaze babwiriza, ntabwo baririmbye,
Watavikwa taji kwa sababu walivumilia kuishi na wanaume wasumbufu mpaka kifo chao.
bazahabwa ikamba, bazambikwa ikamba kuko babanye n'abagabo bagoye kugeza bapfuye.
Alafu Mungu anasema kwa uvumilivu huu kuna wenzio walinyosha mikono, wewe mpaka ulimuzika,
Imana iravuga ngo kubera wihanganye, hariho abandi bazamuye amaboko, ariko wowe waramushinguye,
vikwa taji.
uzambikwa ikamba.
Amen.
Amen.
Nikasema kuna wababa tutavikwa taji, sio kwa sababu ya kitu kingine, ila tulifaulu kuishi na tumama tuvuvuzera mpaka kifo kilipotutenga na tuvuvuzera uto.
Hari abapapa tuzambikwa amakamba, ntabwo ari ikindi kintu, ariko twanesheje kubana n'abamama batugora mu gihe twatandukanijwe n'urupfu kubera ba mama batugoraga.
Mungu atasema kwa uvumilivu huu,
Ariko Imana irakubwira ngo kubera kuko wihanganye
we baba unastahili taji.
ugomba kwambikwa ikamba.
Maana kuna wanaume wenzako uto tuvuvuzera walitung'oa meno ya mbele,
Hariho abandi bapapa kubera ba mama babagora babakuye amenyo,
walitufanya target la mazoezi,
mbese bageraho bananirwa kubihanganira, ariko wowe warabyihanganiye, ugomba kwambika ikamba.
lakini we ulivumilia, unastahili taji. Angalia tena jirani yako, mwambie jirani, kuna taji nitapewa kuishi na wewe.
Mubwire ngo muvandimwe, hari ikamba nzahabwa kubera nabanye nawe. Amen.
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 Aka kasomo kanaeleweka.
Ese ko birumvikana?
Kwa sababu mimi na uwezo wa kubadili gia angani. Mkisema hii hai nani, nabadili tu.
Nagerageza guhindura niba mutari ko mubyumva.
Mimi nataka ni wiki hii nicheze na saikolojia ya kichwa chako
Nshaka iki cyumweru mbigishe uko mushobora kuzamwitwara, uko ushobora kuzamwitwara muri aba bantu mubana.
ili ujue namna ya kuishi na viumbe hawa. Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu kidogo.
Kubera iki? Reka nkubwire amagambo akomeye.
Kinachofanya wakati mwingine wa Kristo tupotee njia,
Ikiza gituma tunanizwa muri uru rugendo rwo kuja mu ijuru,
mawazo yetu yote
ibitekerezo byacu byose dutekereza ijuru.
tunawaza mbinguni. Yaani hata hivi nakuhubiria hapa,
Mu buryo ndimo nkubwiriza,
unasema ananihubiria ili niende mbinguni.
arambwiriza kugira ngo zaje mu ijuru.
Yaani vitu vyote mnawaza mbingu, mbingu, mbingu.
Ibintu byose mutekereza ijuru.
Mbinguni mimi sikatai, tutaenda.
Ntabwo mbihakana, mu ijuru tuzajayo, kandi mu ijuru ni kwa data.
Na mbinguni ni kwa baba yetu. Mimi sina shida na hiyo.
Nta kibazo mfite kuri iryo jambo.
Lakini nataka sasa hivi uanze kubadili mindset yako.
Reka nkubwire ngo ugerageze guhindura imyumvire.
Kwamba tunapokufundisha na tunapokuhubiria, usiwaze tu kwamba tunataka tukupeleke mbinguni.
Mu gihe tukubwiriza cyangwa kukwigisha, ntabwo ari ukugira ngo tukujane mu ijuru.
Nilikuwa nawaambia watu juzi hapo kwenye state fulani hapo.
Ejo bundi narimo mbivuga muri state runaka,
Nikawaambia kwanza, hata nikiwaangalia vichwa vyenu hivi
iyo ndeba mu mitwe yanyu
havina hamu kwenda mbinguni.
ntabwo mutekereza ndetse kuja mu ijuru.
Havina hamu, msinidanganye hapo.
Ntabwo ntimumbeshe, ntimutekereza kuja mu ijuru.
Muulize jirani yako, tukuombee uondoke usiku.
Mvuga ngo se tugusengerera ijoro ugende mu ijuru?
Ndio maana ukiumwa kidogo unakimbia hospitali ili waahirishe.
Nicyo gituma iyo urwaye wiruka kwa muganga kugira ngo bagufashe.
Yaani tunapokwenda hospitali, falsafa yake ni kwamba unamwambia dokta, najua nitaondoka lakini sio leo, hebu ahirisha nikafie mbele.
Igituma ujya kwa muganga ni ukugira ngo dogiteri agufashe, nzi ko nzaja mu ijuru ariko mfashe.
Na Biblia iko clear kabisa.
Na Bibiliya irabivuga.
Inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Iravuga ngo hahirwa abapfu bizeye mu mwami kugira ngo bazabashe kuruhuka imibabaro yabo.
Sasa hiyo haraka ya kwenda hospitali unaitoa wapi wakati kuna heri ukifa
Ese igituma wirukira kwa muganga uzuyikurahe kandi twizera gupfa kugira ngo tubashe kuruhuka iyi mibabaro turimo?
upate kupumzika baada ya tabu yako? Angalia jirani yako, mwambie wewe nakujua wewe huna haraka, huna haraka ya kufa wewe.
Reba mugenzi wawe mubwire ngo ndakuzi. Ntabwo wihutira gupfa wewe, ntabwo wihutira gupfa, ntabwo wihutira gupfa ngo uje mu ijuru.
Haraka ya kwenda mbinguni huna. Una mipango mingi.
Ufite ibyo uteganya. Amen.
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 Kwa hiyo tunapokuhubiria, nataka anza kuchange mindset yako,
Mu gihe turimo tubwiriza, ndagerageza mpindura ibitekerezo byawe.
kwamba tunapokuhubiria haya mafundisho
Mu gihe turimo tubwiriza aya magambo,
usifikirie tu tunakusaidia kwenda mbinguni.
tubwire ngo turimo turakwigisha kuja mu ijuru.
Tuko na ajenda nyingine
Dufite gahunda nyinshi
ambayo wachungaji hawataki kusema.
tutabasha kubabwira.
Sasa mimi ngoja nikupe siri.
Reka rero mbibabwire njyewe.
Tunapokufundisha mafundisho kama haya,
Iyo tubabwiriza izi nyigisho,
hatukusaidii tu kwenda mbinguni.
ntabwo turimo tukubwiriza gusa kuja mu ijuru.
Kwa sababu mbinguni ni kwa baba yako, ukiamua sawa, usipoamua sawa.
Mu ijuru ni kwa data, nubikenera ni byiza, nutabikenera ni byiza.
Lakini sisi tuko na ajenda nyingine.
Ariko dufite izindi gahunda.
Tunataka hili neno likutengeneze uishi maisha matakatifu.
Dushaka aya magambo ribashe kugucura kugira ngo ubeho mu buzima bwiza bwejejwe,
Sio tu kwamba uende mbinguni, lakini uishi maisha matakatifu ili tunapoishi na wewe usitusumbue.
kugira gusa ngo tuje mu ijuru, kugira ngo ube mu buzima bwejejwe, kugira ngo nitubana nawe ntukatugore.
Amen.
Amen.
Ndio maana sijui kama mnauelewa ule mstari
Ni sinzi ko muza mukurikirana cya gice Bibiliya izivuga aya magambo.
ambao Biblia inasema Yesu alikuwa anamwambia Nikodemu,
Imana ari mwibwira Nikodemu,
anasema usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona nini?
nutazagwa ubwa kabiri ntabwo uzabona ubwami bw'Imana.
Ufalme. Sasa mimi nikawa najiuliza, ukisoma ile Injili ya Yohana 3:3,
Mpita nibaza mu butumwa bwa Yohana 3 no kuri 3,
nikawa nasema sasa Yesu angekuwepo hapa physically,
kavuga nti ese Imana ije kubaha muri ubu buryo,
tunajua yupo spiritually.
tuzi ko ari buryo bw'umwuka.
Sasa vitu vya spiritually huwezi kuvihoji.
Mu buryo bw'umwuka ntabwo wamubaza.
Sasa angekuwepo spiritually hapa, nani physically kabisa tunamuona kama hivyo,
Ese yabaza kuba nk'uku turimo tuganira, twamubaza ibibazo.
tungemuuliza maswali. Unatuambia wasiozaliwa mara ya pili hawawezi kwenda mbinguni.
Uratubwira ngo abatazaba bwa kabiri ntibazaja mu ijuru.
Tungemwambia sawa, mbingu ni yako,
Yego turabizi ko ijuru ari iryawe,
anayeset standard ni wewe,
uzu urigenga ni wewe,
na sisi hatujakusaidia kutengeneza mbingu.
natwe nta ruhare twabigize mu kurema ijuru.
Kwa hiyo utaingiza unaowataka.
Uzajana yaba ushaka.
Sasa kama sifa ni kuzaliwa mara ya pili, kwa lugha nyingine kwamba wasiozaliwa mara ya pili hawana qualification
Nimba ibyiza ari ukuzaga ubwa kabiri, bivuge kuko umuntu utazaba ubwa kabiri nta buryo afite bwo kuja mu ijuru.
ya kuingia huko, kwa sababu unaogopa wakienda huko watakusumbua.
Urabitinya kuko nibaja mu ijuru byenda bazakugora.
Sasa swali, hao uliowakataa mbinguni, ambao mbinguni hawana sifa, hawana qualification, hawana sifa za kuingia,
Ikibazo ni iki rero, bajya wanze mu ijuru isifa ni Nta cyubahiro bafite mu ijuru.
Sasa kama hawana sifa za kuingia huko, wewe umewakataa kwamba hawafai.
Nimba nta sifa bafite zo kuja mu ijuru, kandi urabanga ko batizewe, twari kubaza Imana ya magambo.
Tungemuuliza Yesu swali, hao waliokataliwa mbinguni zingekuwa ambao tungewaita rejected.
Bajya banzwe mu ijuru, Iyo ija kuba nk'imbaho byenda twari kuritera.
Hao ambao ni rejected hawafai mbinguni.
Abo wataye ko badafite umuntu, marake ntibizerwa mu byo bakora.
Kwa lugha nyingine hawafai kwa matumizi. Sasa kama mbinguni hawafai, sisi hapa duniani sasa tutaishije na hawa rejected?
Nimba batizewe mu ijuru, twebwe hano ku isi aba bantu tuzaturana gute hano kuri iyi si?
Hawa ambao wewe umewakataa, alafu sisi ndio tunakaa nao.
Abawanze naho twebwe kandi tubanye nabo,
Huoni kama umetuachia mateso?
turuzi ko ari ibibazo wadusigiye muri iyi si.
Mwangalie jirani yako, mwambie kwa mfano, mwambie usinichukie, nauliza tu kwa mfano.
Reba mugenzi wawe, ramba ngo ku rugero, ntundakarire uko ndakubaza ku rugero, nimba ari wa muntu wananiranye kandi nkabana nawe, ntubona ko bizangora?
Ukiwa ndio yule rejected, alafu nakaa na wewe, uone kama nitateseka sana? Jamani, tunazungumza saikolojia ya kuishi na nani?
Nyabuna ko ndababwira uburyo bwo kubana na bande,
Na kiumbe kinaitwa nani?
ibiremwa byitwa gute.
Yaani nakutolea mafafanuzi yote haya
Nagerageje gusobanura aya magambo
ili uone kibarua au kazi ulionayo ya kuishi na sisi.
kugira ngo urebe umukoro ufite mu kubana n'umwana w'umuntu.
Mwangalia jirani yako, mwambie mimi sio mrahisi kivile unavyofikiri.
Bwira mugenzi wawe ati jewe sinoroshe, mubwira ngo njyewe sinoroshe mu buryo utekereza.
Mwambie mimi sio mrahisi kihivi unavyofikiri. Amen.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Ibyo nshaka kuvuga ni iki?
Naposema saikolojia ya kuishi na viumbe vinaitwa binadamu,
Ndimo mbateguza kubana n'abana b'abantu,
nataka uone kazi ulionayo.
nshaka kukwereka umukoro ufite.
Ukisoma Waibrania mlango ule wa 12 mstari ule wa 14 na 15, mistari ile ambayo tumeihubiri mara nyingi,
Usomye Abaheburayo 12, 14, 15, aya magambo dukunze kuyavuga.
ile mstari anasema tafuteni kwa bidii
Mushake Uwiteka,
kuwa na amani na watu.
kubana n'abantu bose
Amen. Na huo utakatifu ambao mtu hawezi kumwona Mungu asipokuwa nao.
no kwizerwa. Utabona Imana utabonye umwana w'umuntu.
Sasa point yangu ni ule mstari wa 15.
Ijambo ryanje riri kuri 15.
Anasema mujiangalie mtu yeyote asipungukiwe neema ya Mungu.
Nimurebe umuntu, umwana w'umuntu, umuntu wese kugira ngo atabasha gucishwa bugufi n'umuntu, kugira ngo ubuntu bw'Imana nibuba, kugira ibintu bikubabaza
Kwa sababu ukipungukiwa hiyo neema, shina la uchungu litakuja ndani yako.
bizaza muri wewe.
Alafu ameandika vizuri yule aliyetutolea kutuletea kwenye lugha yetu ya Kiswahili, anasema hiyo uchungu hautakusumbua wewe peke yako,
Bwa buribwe buri muri wowe ntibuzakubabaza wenyine, buzababaza n'abandi bantu
utawasumbua na watu wengine, manake wale unaoishi nao.
bajya uturanye nabo.
Amen.
Amen.
Sasa umewahi kuangalia vizuri huo mstari?
Ese mwabasha gusoma icyo gice
Kwa nini? Kwa sababu keyword kwenye hiyo verse,
kuri iyo verse?
tafuteni, halina shida.
Gushakashaka nta kibazo,
Kwa nini ameweka neno bidii?
kuki yavuze ngo umwete?
Kwa nini asemi tafuteni kuwa na amani na watu wote?
Niki cyatumye avuga ngo tubashe kubana n'abantu bose amahoro?
Kwa nini amesema tafuta kwa bidii? Maana yake hawa viumbe mpaka umekuwa na amani nao.
Kubera iki yavuze ngo ushakashake n'umwete? Aba bana b'abantu ubasha kubona amahoro muri bo.
Angalie jirani yako, mwambie kwa hakika kuna kazi jamaa.
Ureba mugenzi wawe umubwire ngo umwambie hariho ibidusaba, hari akazi dufite gukora, hari umukoro dufite gukora.
Kuna kazi. Kuna kazi mugabo. Yaani kuwa na amani na kiumbe kinaitwa binadamu.
Kubana n'abantu, kubana amahoro mu bana b'abantu.
Alafu kiangalia aka kamstari kamekaa technical.
Urebye iyi verse hari ukuntu kandi
Mwandishi hasemi tafuta watu wote wawe na amani na wewe,
tavuga ngo ushake abantu bose ngo babane nawe amahoro.
ila amesema wewe ndio utafute kuwa na amani nao.
Aravuga ngo wewe ushake kubana n'abandi amahoro.
Sijui kama umeelewa hiyo lugha.
Yes.
Yaani kutafuta kuwa na amani
Gushaka kubana n'abantu amahoro n'abo bantu Ni wewe.
na watu hao ni wajibu wako. Responsibility hiyo ni ya kwako.
Uwo niwo mukoro wawe.
Na wao kuwa na amani na wewe, na wao ni responsibility ya kwao.
Nabo kugira ngo babe mu mahoro kuri wewe, nabo ni umukoro wabo.
Unasema pastor, unamaanisha nini?
Uravuga ngo ese pastor ushaka kuvuga iki?
Hivi unajua kuna mtu anaweza akachagua kukuchukia tu bila sababu, rafiki yangu.
Ese mutekereza ko umuntu ashobora kukwanga ntacyo ashingiyeho?
Anakuchukia tu bila sababu.
Gusa ashobora kukwanga nta kintu, nta mpamvu.
Hivi umewahi kuona kuna watu tuliwacha Afrika wamechukia wewe kuishi Marekani?
Nasema nini?
Yaani kuna watu ambao tuliwacha Afrika,
Hariho abantu twese muri Afurika
yaani wanakuona vibaya wewe kukaa Marekani.
bakureba nabi kuko utuye muri Amerika.
Utafikiri wao ndio walikupa visa, utafikiri walikuchangia.
Utekereza kuko aribo baguhaye visa, wagize ngo hari ibyo baguhaye kugira ngo uze ino.
Yaani kuna wakati wanakutumia message za kebehi nini, unalinga. Sasa umelinga, wewe unaishi Marekani, wamekuona saa ngapi unalinga?
Hariho igihe bakwandikira ama message nawe byaruha ibintu bikakugora,
Yaani wanasema unalinga. Yaani kila tukipiga simu hata upokei, tunatuma sijui nini na nini.
bakakubwira ngo uza wibona ngo basigaye bagutelefona ntiwitabe.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa.
Twarimo tuganira
Na rafiki yangu Msoka.
n'umuvandimwe,
Nikawa nasema unajua watu walioko Afrika
abantu bari batuye muri Afurika
hawaijui Marekani kama ilivyo.
ntabwo batekereza aha dutuye uko bimeze.
Unajua wana Marekani nyingine kabisa.
Bafite Amerika nyinshi mu mitwe yabo.
Ndio maana mimi nikisimama kuwatetea nyie mnaoishi Marekani,
Mpagurutse kugira ngo mbavugire mwe mutuye muri iki gihugu,
wale walioko Afrika watasema wewe unaongea uongo.
bashobora kuvuga ati wowe kuratubesha.
Mimi naambia jamani, Marekani nimeizunguka kuliko hata wa Marekani wenyewe.
Nagerageza kubabwira ko Amerika nayizungurutse kuruta abaturage bo muri iki gihugu.
Kuna watu mlipofika Ohio hapa ni hapa, hujafika hata state nyingi.
Zenda wewe washize hano muri Ohio naha wicaye ntabwo wigeze ugera no mu yindi state.
Mimi nimezunguka state zaidi ya 20 sasa
Njyewe nari nyuze mu mastate agera muri 50 z'iyi Amerika.
za Marekani. Naifahamu Marekani nje ndani.
Ndayizi hanze no mu nzu.
Hakuna maisha ambayo yanahitaji kichwa iwake moto
Nta bundi buzima butuma imitwe ishuha k'iki gihugu.
kama nje ya Marekani. Ndio maana hata pastor aliposema tutakuwa na ibada leo Ijumaa, nikasema Ijumaa?
Nicyo gituma pastor yavuze ngo uyu munsi turaterana, ngo amara aravuga ngo ese abantu batuye muri iki gihugu none kabisa turakora amateraniro.
Yaani watu wa Marekani tuwapate Ijumaa. Nikasema anyway, tukikaa yeye na wazee wangapi watatu tutafanya.
Ndamubwira nti twicarana nawe n'aba basaza turaterana.
Unajua nyie mmeni surprise ninavyowaona mko wengi hivi.
Ati birantangaje kuba nababonye mwese mungana gutya.
Mimi sikujua kama mtafika hivi.
Sinarizi ko muri muza bangana gutya.
Mimi nilijua nitakuwa na hao wazee hapa na pastor.
Narizi ngo n'aba basaza bazana pasiteri.
Naifahamu Marekani.
Amerika ndayizi.
Marekani wanaweza kukupa dola nyingi kwa mwezi.
Amerika ishobora kuguha amafaranga menshi buri kwezi utarazireba zose bakaba bazijanye.
Hujamaliza kucheka nazo, wamechukua zote. Yaani wanakupa hela upige nazo picha. Wa, dola, dola.
Baguha amafaranga kugira ngo wifotoze, utaramara kwifotoza n'aya mafaranga bakaba bayajanye.
Hujamaliza hata kusave picha, walishaondoka nazo. Wameondoka nazo kwenye sijui nini, wameondoka nazo kwenye nini, wameondoka nazo, mwisho unabaki he.
Barazijana simbizi nimba ari ibiki, bakajana n'ibi n'ibi, nizo ziraziya ugasigara gutya.
Alafu mtu anatuma message kutoka Afrika ambaye anakaa nyumba halipi renti,
Muri Afurika bagatelefona, umuntu aba mu nzu atariha,
hana gari ya kulipia, halipi umeme wala vitu gani, hana mtoto anayepelekwa huko kwenda na kurudi, ana watoto wanaenda shule kwa miguu yao na mihogo mkononi.
mbese nta n'imodoka ariha, nta muriro ariha cyangwa ikintu runaka, nta n'umwana ajana hirya no hino. Hariho n'abana bagenda ku masomo bajanwa n'amaguru yabo.
Mwenzao unawaza kodi ya nyumba,
Wewe utekereza amafaranga uri burihe ya nzu,
unawaza gari yangu mafuta,
utekereza esanse uri bushire muri ya modoka,
unawaza gesi ya ndani,
utekereza ibindi bikoresho byo mu nzu, utekereza umuriro, utekereza ibintu bitandukanye.
unawaza umeme, unawaza vitu mbalimbali. Alafu mtu anaongea kirahisi tu,
Umuntu akama yorosha amagambo ati fa kohereza 500.
anasema tuma dola 500. Sasa
Rero
mimi nikiwa huko Marekani,
jewe iyo nari ntuye muri iki gihugu
walivyosikia tu kwamba nimekuja kuhubiri Marekani,
bahise bumva gusa ko nje kubwiriza hano muri Amerika.
ukisoma message kwenye simu yangu
Iyo usomye muri telefone yanjye ama message mfite,
wa kusema utuletee nani simu ya macho matatu, wa kusema utuletee laptop, wa kusema utuletee hiki.
uzotuzanira telefone ya kamera zitatu, uzotuzanira laptop, computer,
Mtu mmoja aliniambia hivi, huwezi kupata kagari kabovu bovu uje nako?
mbese tubabona akamodoka bene aka gashaje kuzokanzanire.
Sasa kamwambia yako kagari nibebe kwenye ndege.
Ese atekereza ko iyo modoka nari kwikura?
Sasa fikiria mimi nimekuja tu kuhubiri na kurudi.
Tekereza jewe naje kubabwiriza nsubirayo.
Message zimejaa.
Telefone yanje huzuyemo ama message.
Hivi wewe unayeishi hapa sasa?
None se wowe utuye hano,
Kwa hiyo kuna mtu anaamua kuchukia tu bila sababu.
hariho umuntu ushobora kukwanga nta yindi mpamvu,
Hajui mateso unayoteseka huku.
ntazi ibibazo turi buce tuza ducamo hano.
Zamani mimi nikiona wa Amerika wale mablaki wa Amerika wanatembea hivi, nilifikiri fashion.
Kera nikibona aba Black America bagendaga gutya akagira ngo ni amasitire bagenda, naho ni uguhagarara udutsinsino tukaka, akagira ngo naho ni
Kumbe amesimama kazini masaa 8 mpaka visigino vinawaka moto, kwa hiyo anatembea. Mimi nilifikiri ni fashion, kumbe ni uchovu wa kazi.
ngo yabonaga abazungu b'abanware bino ngo bagendaga gutya, ngo akagira ngo none ngo nibyo bigira, ngo naho n'udutsinsino twakaga umuriro kubera guhagarara amasaha menshi.
Halafu watu wanakuchukia, hawajui mwenzao unateseka mpaka visigino vinapata ganzi.
Ariko abantu bakakwanga ntibazi ubuzima burimo.
Sasa wewe kuwa na amani nao ni kazi yako,
Kugira ngo ubane n'abamahoro ni wewe,
lakini wao kuwa na amani na wewe na wao ni kazi yao.
ariko nabo kugira ngo babane nabo amahoro nabo ni umukoro wabo.
Kwa sababu mtu anakuchukia bila sababu.
Umuntu arakwanga nta zindi mpamvu.
Mtu mmoja aliwahi kunishambulia eti kwa nini naalikwa kuja Marekani.
Umuntu we yarambwiye ngo se niki gituma aza muri Amerika?
Anasema hivi wanamwalika Mgogo kwa kipi hasa?
Niki gituma Pastor Mugogo aza hano muri Amerika?
Yaani wanatuacha sisi wahubiri ambao tuko na injili.
Bakadusiga kandi twebwe turi abakozi bakomeye babwiriza bagahamagara pasiteri, kandi arananga kabisa.
Wanamwalika huyu. Yaani amenichukia kabisa. Alafu nilikuwa kwenye hiyo grupu hawakujua kama na mimi nimo.
Ntibari bazi ko ndi kuri iyo gurupe bariko baganiriraho, babashije kumvuga cyane.
Wamenichambua humo. Mwishoni
Ku mwisho barangije ndababwira ngo bavandimwe,
nikasema jamani, huko Marekani mimi siandiki barua.
ninjira muri Amerika ntabwo nandika urwandiko, baza bampamagara
Wananialika tu. Ila bahati mbaya ni kwamba hawajawajua nyie.
gusa. Ikibi ni uko batabazi mwebwe,
Kwa hiyo na nyie mkazane, wakiwajua
nimugerageze namwe nibabamenya bazagerageza kubatumiza.
watawaalika. Ndio wakasema, ah, kumbe yuko humu.
Oh, barikanga baravuga ngo araha muri iyi groupe.
Lakini wananichukia kwa kitu gani sasa?
Niki gituma bananga?
Kwa hiyo kutafuta kuwa na amani na watu wote,
Kugerageza kubana n'abantu bose amahoro biri mu maboko yawe,
hilo liko mikononi mwako. Lakini na wao kuwa na amani na wewe,
nabo kubana nawe amahoro
hilo liko mikononi mwao.
nabo biri mu maboko yabo.
Ndio maana wewe tenda mema kwa kadiri ya uwezo wako.
Kora ibintu byiza mu buryo ubishoboye,
Kama mtu hakuelewi, hakuelewi yeye.
kugira umuntu natakumva nawe ntazaba yiyumvise.
Amen.
Amen.
Na kufundisha falsafa ya kuishi na nani?
Nagerageza kukwigisha ibijyanye no kubana nande
Viumbe hivi vinaitwa binadamu.
n'ibiremwa byitwa abana b'abantu, umuturanyi wawe.
Huyo jirani yako hapo. Kwa hiyo mpaka Jumapili
Niyinga
nataka utoke hapa
nshaka ko muzava aha
tukimaliza hili somo, stress na misongo ya mawazo viwe mwisho.
turangije ibi byigwa, amastress uzaba ufite yarangiye.
Yaani waliokuwa na kulaza macho wanakufanya ufanyeje, yani ufike mahali useme ah, kumbe Mgogo umenifungua akili yangu.
Abantu barara batuma udasinziriye, uzavuge ngo Pastor Mugogo wagerageje kumbwiriza.
Kwa sababu nitakwambia mambo makubwa matatu
Nzakubwira amagambo makuru atatu
yatakayokusaidia kuishi na viumbe hivi.
azoshobora kugufasha kubana n'abo bantu.
Jambo la kwanza ambalo nitakufundisha,
Ijambo rya mbere nzakubwiriza,
ujue tabia za mwanadamu ili uweze kuishi naye.
umenye uko umuntu ateye kugira ngo uzabashe kubana nawe.
Unajua ukimjua mtu hawezi kukusumbua.
Nubasha kumenya umuntu ntabwo ashobora kuguhangayikisha.
Amen.
Amen.
Uliwahi kuchukia kichaa akikutukana? Kwa nini uchuki?
Wagerageje kwanga umuntu utakutuka,
Kwa sababu unajua dishi limefanya, akili imefanyaje?
umuntu udafite ubwenge wagerageje kumwanga, umureba ukagira imbabazi.
Unamuonea huruma. Hivi watu wakikuta umesimama hapo unabishana na kichaa unatukanana naye, watakuelewaje?
Umuntu usanga muri ko muvugana mutukana n'umuntu uteneje mu mutwe, bazakubaza gute?
Swali watakalo kuuliza, hivi humjui? Humjui huyo?
Uyu se ntumuzi kugira ngo muvugane?
Kwa hiyo nataka nikwambie tabia za mwanadamu
Reka mbabwire uko umwana w'umuntu ateye
Ili ukizijua hizo tabia za mwanadamu itakurahisishia wewe kuishi naye.
Izo nuzimenya uko umwana w'umuntu ateye, bizagufasha kubana nawe.
Kama Waebrania anasema tafuta kuwa na amani naye.
Abaheburayo baravuze ngo dushakashatse kubana n'abantu bose amahoro.
Sasa kabla hujaanza kuwa na amani naye,
Mu gihe utaratangira kubana nawe amahoro, kugira ngo ubashe kumenya uko ateye,
ujue tabia zake. Nitakuwa nakufundisha hizo tabia za mwanadamu.
nzakubwiriza uko umwana w'umuntu ateye.
Amen.
Amen.
Utakuwa tayari kuzijua hizo tabia za mwanadamu
Muri tayari kuzakira
ili uweze kuishi naye kirahisi tu.
kugira ngo bizakorohere guturana nawe.
Unajua kuishi na binadamu ni kweli ni kazi, lakini ukimjua hakuna kiumbe pia rahisi kama binadamu.
Kubana n'abana b'abantu mu by'ukuri biragoye, ariko numumenya nta kindi kintu cyoroshe nk'umwana w'umuntu.
Ukikijua hakitakusumbua.
Numumenya ntazakugora.
Amen.
Amen.
Hiki kiumbe ukikijua, watu watakuwa na kushangaa kwamba huyu jamaa vipi?
Umwana w'umuntu numumenya, abantu bazagutangarira bavuge ngo ese uyu muntu ni gute?
Alikuwa mtu wa kupaniki paniki, mtu wa nini, mbona siku hizi kumbe ameshapewa kaelimu ka namna ya kuishi na kiumbe hiki.
Ntabwo ari umuntu upanika buri mwanya, kuko afite ihishurirwa Imana yamuhaye kubana n'uwo mwana w'umuntu.
Amen. Siku moja
Umunsi umwe
nilikuwa kwenye ndege, sijui nilikuwa natoka state gani kwenda state moja.
narimwe mva muri state runaka nja mu yindi,
Nikawa nataka kwenda kwenye tule tu vyumba tudogo tule, nimesahau jina, uto tu vyumba tudogo.
yarimwe aja mu byumba bito bito ntabasha kuvuga izina.
Tuna picha ya nani hapo, tu vyumba tudogo. Sinye mnakumbuka jina.
Hariho ibicapo namwe muzi izina ryabyo.
Mimi nimesahau jina, lakini nikawa nataka kwenda hapo. Sasa kuna mdada mmoja amekaa hapo mlangoni tu hapo.
Hariho umuntu wari wicaye ku muryango,
Sasa upande huu kuna mlango wa kuingia, upande huu kuna mlango, alafu amesimama tu hapo.
umukobwa wari wicaye ku muryango, ahari umuryango n'ahari umuryango yamahagarara.
Sasa nikamuomba excuse me,
Ndamusaba tese
mimi nataka kuingia kwenye kachumba hako, nimesahau jina.
nashaka kwinjira muri aka kumba atabasha kuvuga.
Sasa bahati nzuri wahudumu wa ndege wako nyuma yake wananiangalia ninavyomuomba.
Mu bantu badufashaga mu ndege bakaba bari inyuma ko barareba uko ndimo musaba.
Alafu huyu mama sijui alikuwa na stress ya wapi.
Sinzi uwo mumama ikibazo yari afite.
Akasema, kwa nini unataka kunisukuma?
Kuki ushaka kunsunika?
Akasema, uheshimu mwanamke.
Ntabwo uzabubaha igitsina gore,
Respect woman.
ugomba kubaha igitsina gore.
Sasa mimi najiuliza nimefanya nini sasa?
Ntangira kwibaza ngo ese njyewe nkoze iki?
Oh, nikae na mizigo yangu nishindwe kupeleka hapo store
Ngumane ibintu bindemerereye ndeke kubijana aho nari kubijana kubera umuntu ahagaze.
kwa sababu tu kuna mtu amesimama hapo. Akaanza kufoka, unataka kunisukuma.
Atangira kuntonganya.
Sasa wale wahudumu wanamuuliza,
Bajya abantu barimo badufasha mu ndege,
inawezekanaje kumsukuma mtu bila kumgusa?
ni gute byoshoboka ko ushobora gusunika umuntu utamukozeho?
Kwa sababu huyo baba hajakugusa, amekuomba umpisha hapo aingie.
Tubona uriya mupapa atagusunitse karagusaba ngo umubise yinjire, n'ababasha kubahindukirana.
Akawageukia na hawa nao. Nikasema hii ndege ni kubwa, ina tujumba twingi, endelea kukaa hapo. Nikaenda tule twa kule mbele.
Ndavuga ngo iyi ndege ni nini, byibuze ifite ibyumba byinshi, reka ngende muri iriya yo hirya.
Kitu gani kilifanya nishinde? Unajua, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani,
Niki cyatumye nesha? Narimwe mbwira abantu runaka,
sio kila vita tunashinda kwa kushinda.
ntabwo ari buri ntambara tunesha
Kuna vita tunashinda kwa kushindwa.
turimo tugwana. Hariho intambara tunesha twaneshejwe.
Yaani ukikubali kushindwa ndio ushindi wenyewe.
Niwemera kuneshwa ni we uzaba unesheje.
Sijui kama mmenielewa nilichokisema.
Sinzi ko mwumvishije.
Yaani kuna vita zingine hushindi kwa kushinda,
Hariho intambara nyinshi ntabwo tuzinesha kuko twanesheje.
unashinda kwa kushindwa.
Uzinesha kuko waneshejwe.
Yaani kukubali kwako kushindwa ndio ushindi wako.
Kwemera kwawe kuneshwa niko kunesha kwawe. Amen. Amen.
Wakati tunasoma chuoni na Pastor Msoka,
Mu gihe twarimo twiga ku ishuri n'umuvandimwe,
tulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Kipimo.
twari kumwe n'umwarimu witwaga Gipimo.
Mtoto wake nafikiri yuko hapa.
Ndatekereza ko umwana wari hano
Sasa aliwahi kutufundisha somo fulani hivi.
yatwigishije ikigwa runaka,
Akasema, sijui kama Pastor unakumbuka.
ntabwo azi niba Pastor abyibuka.
Alisema, alikuwa anasimulia habari za dokta mmoja aliandika kitabu, alifanya research
Yarimo aganira kuri dogiteri wanditse igitabo akora ubushakashatsi bw'umwana w'umuntu.
kuhusu mwanadamu. Yule bwana akaja na utafiti wake.
Uwo muntu azana ubushakashatsi bwe,
Sasa huyo profesa akawa anatusimulia hicho kitabu cha huyo dokta na profesa.
yarimo agenda adusigurira icyo gitabo cy'uwo mugabo, aravuga ngo
Akasema nimefanya utafiti kwenye kile kitabu chake.
nagerageje gukora ubushakashatsi kuri icyo gitabo cye,
Anasema nimegundua
natahuye
kila binadamu ana kichaa chake.
umwana w'umuntu afite ibitekerezo bye,
Kila mmoja ana nini? Ana kichaa chake. Yaani kichaa huenda wazimu.
ibisazi. Yaani umwana w'umuntu, umuntu wese agira ibisazi bye, yaani ibitekerezo bye ntabwo ari byiza.
Yaani akili haziko sawa kila yaani ana si tutumie lugha gani?
Umuntu wese agira ubusazi psychological,
Akasema ila vinatofautiana tu
ariko biratandukanye,
level na aina.
bitandukanye uburyo cyangwa se
Kwa hiyo kwa mujibu wa yule daktari ambaye alifanya utafiti kuhusu binadamu,
bijanye n'uwo wakoze ubwo bushakashatsi ku mwana w'umuntu.
nimesema kwa mujibu wa yule daktari,
Mvuga kuri uwo muntu wakoze ubwo bushakashatsi, njyewe ntabwo bindeba.
yani mimi sihusiki kabisa. Kwa mujibu wa yule daktari,
Uwo muganga wakoze ibyo bintu,
hata huyo uliyekaa naye karibu hapo
habe n'uwo mwicaranye, ntabwo ari muzima.
sio mzima. Ako na problem somewhere.
Hariho ubusazi umuntu aba afite muri abo mwicaranye.
Umekaa naye kwa utulivu kwa sababu kichaa chake kimetulia.
Mwicaranye kubera bwa busazi bwe butuje, bucecetse. Nibubyuka,
Kikiamuka hutaamini kama ndiye mliokuwa naye kanisani.
ntabwo wizera ko ari wa muntu mwari mwicaranye, ntabwo wizera ko ari wa muntu wari kubyina igisirimba.
Hutaamini kama ndiye aliyecheza kisirimba. Kisirimba kitapotea.
Igisirimba kiratakara.
Unaweza ukajiuliza huyu anakwenda kanisani huyu?
Ese uratekereza ngo uyu muntu azasenga azaje mu ikanisa?
Maana kimeamuka.
Kubera bwa busazi bwe bwabyutse.
Sasa huwezi kukishinda kichaa cha mwenzako kikiamuka
Bwa busazi bwa mugenzi bwawe ntiwobunesha bwabyutse, kugira kuko nawe uzoba wabyukije bwa busazi bwawe,
kwa kuamsha cha kwako ili vichaa kwa vichaa vishindane.
byahangana.
Hapo moto utawaka.
Aho ngaho umuriro uzaka.
Kwa hiyo ili kutuliza kichaa cha mwenzako, kubali kushindwa ili kichaa cha mwenzako kikose wa kupambana naye.
Kugira ngo ubashe guturiza bwa busazi bwa mugenzi wawe, emera wowe utsindwe, kugira ngo bwa busazi bwa mugenzi wawe ntibubone uwo bugwana nawe.
Na mwisho kichaa chake kikitulia.
Bwa busazi bwe nibubasha gutuza.
Umai kuona kuna mtu unamuomba msamaha,
Hariho umuntu uzi usaba imbabazi,
anasema sawa, ni kweli kabisa, ni kweli, bora umegundua makosa yako, umegundua.
uko ni ukuri, asandi ko wiyemeje ibyaha byawe,
Yeye anafikiri kila anayeomba msamaha anaomba msamaha kwa sababu amekosea.
iwe ntatekereze icyatumye usaba imbabazi.
Kuna misamaha tunaomba ili kutuliza kichaa cha mwenzako.
Hariho imbabazi dusaba kugira ngo tubashe kugira ngo umuntu wazamutse asubire hasi, ubwenge bwe nibuza, nabasha kukicisha bugufi nawe agaceceka.
Akili yake ikirudi akatulia. Uliwahi kuona mtu anaanza kukuuliza yeye, anasema sasa pale ulikuwa unaomba msamaha, hivi ulikosea wewe kweli pale?
Wari watekereza umuntu akubaza, ese burya wasabaga imbabazi? Hari ubwo wari wakoze ikosa? Hari icyaha wari wakoze?
Mi naona ni mimi ndo nilikosea.
Ni jewe wari wakoze ikosa.
Mwambie nashukuru kama umeziona breki. Mimi niliziona breki mapema, nikakanyaga breki ili tusitumbukie huko.
Asandi kuko wabibonye, jewe nabibonye kare, mfata ya bureke kugira ngo twese tutabasha kugwa.
Kwa hiyo kama na wewe umeziona breki, jina la Bwana libarikiwe.
Asandi ko nawe wabashe kubona zijya bureke urazifata kuduha Imana icyubahiro.
Sasa kwenye masomo ya ndoa
Ibijanye n'abo bubakanye, ibyo tuzabwiriza ejo,
ambayo tutajifunza kesho, huwa nawaambiaga kati ya wanandoa anakuwepo mzima
mbwira abantu bubakanye, hariho umuntu muzima
na huyo ambaye ni saa 10 kasoro.
n'abantu tugereranya na saa 10 zibura
Yaani Mungu ni wa ajabu sana.
zuzuye, saa 10 zuzuye.
Yaani kwa sababu ukisikia hapo Bwana anasema nitakufanyia msaidizi.
Ya.
La, msaidizi.
Ni saa 10 zibuze ntabwo zuzuye, kasoro nizibuze. Hari umuntu muzima n'umuntu wa saa 10 zibuze. Ya nuko
Ukiona Mungu anasema nitakufanyia msaidizi,
Imana ivuga ngo nzaguha umufasha,
ujue hapo kila ndoa inamsaidiwa.
mumenye ko buri abantu bubakanye hariho abantu babafasha.
Sasa mimi sijajua kati yenu nani anasaidia mwenzake.
Sinzamenya muri mwe umuntu ufasha undi.
Hivi wale walio kwenye ndoa punga mkono.
Abantu bubakanye muzamure.
Kati yenu mmoja sio mzima sawa sawa.
Muri mwebwe hariho umuntu uteneje, muri mwebwe
Kuna mmoja anakokota mzigo wake.
hariho umwe ukurura ibye, umutwaro we.
Nini Wakongo wanasema anafanyaje?
Umuntu umwe ngakurura umutwaro we, akurura wa mutwaro we.
Anavuta mzigo wake. Kwa hiyo Unaweza kusema mchungaji, mimi sasa najijueje mimi ndio mzima huyu ndio mzima?
Wabaza ngo se ni gute nabimenya ko nje ndi muzima cyangwa mugenzi wanje?
Kuna vipimo vidogo vidogo.
Hariho ibipimo bito bito.
Moja ya kipimo cha kujipima nacho,
Kimwe mu gipimo ushobora kwipima,
ukiona mmevurugana, kwa sababu kuvurugana ni kitu cha kawaida.
nubona harimo intonganyi kandi n'ibintu bisanzwe.
Mtu akisema tangu tumeoana hatujawahi kukosana, pia na nyie mmekutana saa 10 kasoro saa 10 kasoro.
Umuntu navuga ngo ntimurakosana mu bwo mwubakanye, muzamenye ko mwembi namwe mwahuye saa 10 zibuze.
Kwa sababu kupishana kwenye nani ni kitu cha kawaida kabisa.
Ibintu kutumvikana ni ibintu bisanzwe.
Ndio maana tulikuwa na semina na wanaume.
Twariko tubwiriza abagabo.
Siku tukija pastor, tutakuwa na semina wanaume peke yake na wamama peke yake.
Ubwo nzagaruka pastor nzaganiriza abadamu kwabo n'abapapa kwabo n'abasore ukwabo.
Na semina ya vijana peke yao. Ndio nimeweka booking hivyo.
Ubwo ndabukiza.
Sasa tukiwa kwenye semina ya wanaume,
Twarimo tuganira n'abapapa,
nilikuwa nawaambia wanaume kuna vitu vingine tunapaswa kuupdate vichwa vyetu.
narimo nganiriza abapapa, hariho ibintu tugomba gutoza imitwe yacu.
Usipokiupdate kichwa chako,
Udatoza umutwe wawe,
unaweza ukawa unakosea sana ukafikiri uko sawa sawa tu.
waguma ukora amakosa kandi wibwira ko utayakora.
Nikamwambia hawa wamama hawa, kuna wakati mke wako anaomba msamaha sio kwa sababu amekosea,
Aba bamama bangaba, hari igihe umudamu wawe agusaba imbabazi, ntabwo aba yakoze amakosa,
ila anasema huu mzigo Mungu alionipa huu,
ariko azavuga ati iki kibazo Imana yampaye, uyu mutwaro Imana yampaye, Mana uzamfashe nzawugeze i Goligota.
Baba nisaidie ufike Goligota, maana umenitwisha msalaba, lazima ufike Goligota huu msalaba.
Wankoreje umutwaro, ngomba kuzawushitsa i Goligota.
Nafikiri Yesu asingekuwa na uwezo hata wa kurudisha ngumi moja tu,
Imana itagufashije ntuzi ko uzenda wari bumukubita ingumi.
lakini alijua huu msalaba wangu akawa mpole mpaka pale juu.
Ariko Imana yampaye uyu musaraba kugira ngo nzawujane.
Kuna wakati mke wako anakuwa mpole sio kwa sababu uko right, lakini wewe ndio msalaba wake. Kwa hiyo hata tukiwa kwenye maombi, pastor anasema kila mmoja ainue matatizo yake, yeye anakuinua wewe. Anasema baba, mimi
Ntabwo umudamu atuza ngo kuko wewe umworoheye gusa aratuza kubera ari umutwaro we.
unamkazana tu mke wako yuko pale.
Iyo pasiteri avuze ngo tuzane imitwaro yacu, wa mumama niwe wazamura akakuzana k'umutwaro afite mu rugo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema leo naweka utangulizi wa kile tutakachofundishana.
Uyu munsi narimo nsasira amagambo nzabwiriza.
Unauelewa utangulizi huu tunaosema hapa?
Ese mwabashe gutahura amagambo narimo mbwiriza?
Umeanza sasa kuelewa kwamba kuna wakati huyo jirani yako ulikuwa umuelewi. Sasa hivi utaanza kumuomba msamaha kwamba
Ntekereza ko mugenzi wawe utaruzi, ntekereza ko utangira gusaba imbabazi.
kumbe mambo mengine nilikuwa nakuchukia tu.
Hariho igihe nakwanga gusa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo moja ya tabia ambazo tutajifunza,
Ibyo tuziga bimwe muri ibi,
muda wetu umeshaisha, imebaki dakika 8. Moja ya tabia
dusigaje iminota 8. Ibyo tuziga
ambayo tutajifunza kwenye masomo haya kuanzia kesho na kuendelea.
ejo kugeza ku cyumweru.
Tabia ya kwanza ya binadamu
Tabia twavuga ingeso y'umwana w'umuntu ya mbere.
ni mwanadamu ni kiumbe ambacho
Umwana w'umuntu ni icyo Imana yaremye, ni ikiremwa Imana yaremye.
yani mwanadamu ni mtu ambaye labda tuseme hivyo
Umwana w'umuntu ni umuntu, tubivuge gutyo,
ana macho ya kuona madhaifu ya wengine,
afite amaso yo kubona intege nke za mugenzi z'abandi ataraye.
sio madhaifu yake. Ndio maana wakati wote binadamu
Niyo mpamvu umwana w'umuntu
anataka wewe ndio uwe perfect.
kugira ngo wewe ari wewe ucishwa bugufi,
Yaani wewe uwe sawa, usikosee.
ugaragare ko uri umwera.
Yani anataka yani wewe uwe sahihi wakati wote.
Yes, ugaragare ko ari wewe mwere ubura umwanya.
Yeye kuwa sahihi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akimsaidia.
Iwe azagaragara ari umwere ari uko Imana imufashije,
Ila wewe kuwa sahihi ni lazima.
ariko wewe ugomba kuba uri umwere buri mwanya.
Ndio maana wakati wote anataka wewe usikosee.
Azashaka kuko utagomba gucumura,
Yeye akikosea ni binadamu.
ariko iwe nacumura avuge ngo ndi umwana w'umuntu.
Na kwa sababu hiyo,
Kuri ibyo
Katika vitu ambavyo binadamu huyu apendi kuvisikia
Umwana w'umuntu ibintu adashaka kumva
ni kumkosoa kwamba amekosea.
ni igihe bamubwira ati wakoze amakosa, bakamukosora.
Hasa nitaka kusema hasa sisi wanaume.
Siri twebwe abagabo, cyane cyane abagabo, twebwe abagabo dufite ikibazo.
Sisi wanaume tuko na shida. Wamama
Abamama,
mnapoishi na sisi
iyo muturana natwe
mjue mnaishi na kiumbe ambacho
mumenye ko mubana n'abantu,
hakitakiwi Wakongo wanasema kukitombokea.
mumenye ko mubana n'umuntu utagomba gutombokera.
Hivi unafikiri ugomvi wa Mungu na Adamu ulikuwa wapi?
Mutekereza se ikibazo cya
Kuna watu wanafikiri Adamu alikuwa amechukia kwa sababu ya kula tunda.
abantu batekereza ko Adamu yakoze ikosa mu kurya imbuto?
Tunda na yeye anajua alikula.
Arabizi ko yaririye imbuto.
Hata Mungu alipomuuliza umekula wewe?
Imana yaramubajije ngo se wariye?
Kilichofanya Adamu apaniki
Icyatumye Adamu azamura amarangamutima ye
ni sauti ya juu aliyotumia Mungu kumwadresi.
ni ibintu Imana yamuhaye,
Unajua
ni ibintu yakoresheje byo hejuru.
kama kwa mfano kama Mungu angemuuliza angesema Adamu,
Iyo Imana imubaza ngo Adamu,
vipi umepitiwa, umekula kale katunda nilikwambia?
ese byagucitse? Ese wariye ka kabuto nakubwiye?
Angesema ya mzee, ya
Yari kuvuga nti yego muze, yego, yego nagakanjije.
nimekatafuna nifurahi nikakata. Kesi singekuwa kubwa.
Ubwo ntabwo ikibazo cyari kuba kinini.
Lakini Mungu anamwambia umekula wewe.
Imana aramubajije ngo ese waririye?
Akasema he, unanifokea.
Urantombokeye?
Mwanaume ndio kiumbe ambacho kikifokea kinakugeuzia kesi wewe.
Abagabo iyo umutombokeye ahita aguhindurira kese kuri wewe, urubanza arugushyira kuri wewe.
Yaani wa mama tutaongea kesho. Yaani piga ua.
Abamama nzabaganiriza ejo.
Ukitaka kuishi vizuri na mume wako, ujue unaishi na kiumbe kisichotaka kufokewa.
Niba ushaka kubana neza n'umugabo wawe, ubana n'umuntu utagomba gutombokera,
Hata akikosea
habe nubwo yakora amakosa,
utumie polite language, lugha ya upole.
gerageza witonde uvuge amagambo atuje,
Umwambie honey,
umubwire ati inshuti yanje, inshuti yanje,
umwambie baby, hapo umekosea.
aha ngaha ushobora kuba wakoze ikosa, aho muzumva nyine ariko avuga yikiriza.
Hapo utasikia Lakini ukimwambia
Ariko nutangira utongana utongana utongana,
hey. Hata kama makosa yake yalikuwa makubwa yako namna hii,
habe nubwo yari afite ibibazo byinshi, bizakuzaho wewe.
utageuziwa wewe. Adam alipoambiwa umekula, akasema ha,
Adamu we yaramubaje ngo se wariye? Aravuga ngo
unanifokea.
kurantonganya.
Hebu tuulizane maswali.
Reka tubazanye.
Nilipokuwa peke yangu nilikuwa nakula?
Ese igihe nari njyenyine narimo njya?
Mimi niliandika barua ya kusema nataka msaidizi.
Igihe hari ubwo nanditse urwandiko ruvuga ngo nshaka si wowe wambwiye ngo sinshaka kuba ndi njyenyine, wa wundi wanzaniye,
Wewe ndio ukasema si vema niwe peke yangu, ukaniletea. Yule uliyeniletea, tusifokeane. Na wewe Mungu umeshiriki
kandi nawe wabigizemo uruhare,
kuniletea msababishaji.
wagizemo uruhare kuzana umuntu ubasha kunshukashuka.
Kwa dhambi ya kula matunda tugawane, wewe na mimi wote, na wewe uliyeniletea kaleta maneno.
Iki cyaha turakigabana nawe wamuzanye, wazanye amagambo.
Huyo ndio Adamu.
Uwo niwe Adamu.
Mwanaume. Mwanaume hata mke akimfumania hivi yuko na mwanamke mwingine.
Habe n'iyo mu mama amutonganya ari kumwe n'undi mu mama,
Mwanamke utasikia mwanaume anageuza kesi anapelekea mke wake.
amufasha ari kumwe n'undi mama, ahindura ya magambo akayashyira ku mugore we.
Anasema kilichofanya mimi niwe na mwanamke mwingine ni kiburi chako.
Icyatumye nshaka uyu mudamu ni ukubera wewe.
Huyo ndio kiumbe anaitwa mwanaume.
Uko niko umugabo ateye.
Wamama
Abamama,
nasema uongo, nasema ukweli?
nabeshe cyangwa navuze ukuri?
Mnawaonaje? Mnatuonaje?
Muza mutureba gute?
Mnatuonaje?
Muza mutureba gute?
Ndio maana mwanaume siku moja nilikuwa nawaambia tutazungumza mambo mengine kesho. Niliwaambia mwanaume usisubiri kwake neno nimekosa.
Kuri we ntukamubwira ijambo ngo nacumuye.
Subiria ishara ya kusema amekosa.
Rindira igitangaza kivuga ngo niwe wacumuye.
Ukimwambia mume wangu umekosea 1 2 3, ukiona amejikuna kichwani amesema hiyo ndo nisamehe, hiyo ndo usiendelee tena.
Iyo ubonye yarishimye mu mutwe, uko niko kwaka imbabazi k'umugabo. Ntukomeze amagambo menshi.
Yaani ukiona nasema anajikuna.
Iyo ubonye arishimye, umupapa arishimye mu nzu,
Ile ndio nisamee.
iryo jambo niryo kurya yaka imbabazi.
Pale pale achana na hiyo hoja, anza kumuuliza utakunywa chai au kofi.
Reka kuma
Hapo hapo anza kumuuliza nikupikie na mayai. Ile hoja imeisha. Sasa shida ya wamama, tutazungumza mengine kesho.
ikibazo abamama nzabaganiriza ejo.
Mwanamke ni kiumbe ambacho, unajua mwanaume ni kiumbe kinaishi kwenye utulivu.
Abapapa tubaho tudutuje, abamama baguma bavuga bavuga.
Mwanamke ni kiumbe kinaishi kwenye kelele. Yaani kelele ndio maisha ya mwanamke.
Ako niko abamama batuyeho, ni ukuvuga vuga.
Ili mwanamke awe na amani, apige makelele.
Kugira ngo abamama batuze ni ukugira ngo asakuze.
Akipiga makelele yeye ndio amani.
Iyo asakuje niyo mahoro ye.
Ndio maana nikiwa naongea na wanaume nawaambia, mke wako akipiga makelele kimoyo moyo sema asante Yesu.
Iyo ndimo nganira n'abapapa nzababwira, iyo umudamu asakuje uza uvuga ngo asante Yesu mu mutima.
Useme asante Yesu, mke wangu anapona.
Umudamu wanje yakijijwe.
Yaani wao usimwambie shut up.
Ntumubuze.
Mwache.
Reka avuge, reka asakuze, reka asakuze, reka asakuze.
Yaani wewe moyoni sema tu asante Yesu,
Mu mutima wawe uvuga ati Yesu wakoze.
mke wangu anatoa sumu.
Umudamu wanje akuye ubumara muri we, asohoye ubumara muri we.
Halo.
Amen.
Uko hapa?
Murase
Vipi? Kasomo ketu kako serious sana.
ese ibyigwa ko murumva bimeze neza?
Yaani nimesema, yani safari hii tunaongea friendly.
Ubu ngubu ko turaganira,
Nataka tu nikusaidie kisaikolojia
nagira ngo mbafashe mu bitekerezo
uweze kuishi na kiumbe kinaitwa nani?
kugira ngo ubashe kubana n'icyo Imana yaremye cyitwa nde.
Alafu kuna usiponielewa unasema sasa mchungaji, haya ni masomo ya kiroho.
Nutantahura ese uravuga ngo ese mushumba ibi ni iby'umwuka?
Haya ndo ya kiroho ambayo yatakufanya ukiyashika haya
Aya niyo y'umwuka nuyafata nijuru rirera, uzagenda byoroshe.
hata mbingu ni nyeupe, unaenda kirahisi kirahisi kabisa. Kwa sababu kitakacho kufanya wakati mwingine ukose mbingu ni haya mastresi ambayo wanakupa hawa viumbe hawa.
Ikizatuma utabona ijuru ni ibi bibazo abana b'abantu tubamwo.
Kuna watu hatuwaoni kanisani, walipomvuruga akafuta na kanisa,
Hariho abantu tutabona mu materaniro, iyo agize ikibazo bakamutonganya ntatonda, iyo agize ikibazo ntaza gutamba.
walipomvuruga ameacha kuimba na kisirimba. Amen. Nashughulika na nini?
Utekereza iki?
Saikolojia ya kuishi na nani?
Ibitekerezo byo kubana nande? Mwana w'umuntu.
Kwa sababu huyu kiumbe, usiseme mchungaji, lakini unaongea tu, kuna watu wameshindikana. Sasa ngoja nikuulize swali.
Ntuvuge ngo mushumba ngo kurivugira gusa ati hari abantu bananiranye.
Kama kuna watu wanafuga simba,
Nimba hari abantu batunze intare,
simba yule anayekula nyama,
bajya intare zijya inyama.
mtu anafuga simba mpaka simba anasahau kwamba huyu anayenifuga naye ni nyama.
Umuntu utunze intare ya ntare, uyu ntunze nawe ni inyama mu zindi.
Anaweza akashinda njaa wakati nyama nyingine iko hapo, anasubiri hiyo nyama imletee nyama.
Ashobora kwirirwa ashonje ya nyama iri hajya, akarinda inyama bimuzanira indi nyama.
Lakini kwa nini ametritiwa, amefanyaje? Yani yule mtu amemtriti simba, amemfanya simba mpaka simba anamuona huyu ni rafiki yangu.
Wa muntu yahinduye ya ntare ngo iruhe inshuti ye, yarayitoje ngo iruhe inshuti ye.
Kuna watu mpaka wanafuga nyoka, wanacheza nao ngoma.
Hariho abantu n'ubundi batunze inzoka usanga baziziritse mu ijosi, nuko bazitoje kuba inshuti yazo.
Kuna Tanzania wale wanacheza ngoma za utamaduni wana. Sasa kama mtu anaweza kufuga simba, anaweza kufuga nyoka, huyo binadamu anakushindaje?
Tekereza umuntu utunze intare agatunga inzoka, ese wa muntu munanirana gute?
Kuna fuse mahali zimeungua, kuna waya mahali imechomoka. Mimi nataka nichomeke uweze huyo, hata kama ni mwanaume kali kama nini, wewe lifuge kama simba, utacheza nalo tu.
Ujya muntu nambagoye mu rugo, genda umutunge nk'intare kandi muzabane nawe mubwumvikane.
Hata kama kakorofi, kamama kakorofi ni kavuvuzela, lakini ukijua namna ya kukaa naye
Nimba hariho abamama bananiranye, nimba ushobora kubana nawe, ushobora kumenya uko ubana nawe, ni amahoro.
rahisi. Amen.
Amen.
Unanielewa?
Mwatahuye?
Kwa kesho nafikiri semina ya wote itakuwa
Ejo amasaha, ejo tuzaganira ayo masaha saa 4
semina ya jioni hatuna.
jioni ni kanisa.
Kanisa zima, si ndio? Kwa kesho jioni
Ejo nimugoroba
nitachambua hii
nzagerageza kuvuga aya magambo
kwamba mwanadamu ni kiumbe ambacho Wakati wote hakioni matatizo yake, kinaona matatizo yao.
Umwana w'umuntu buri gihe ntabona ibibazo bye, abona iby'abandi.
Yaani wakati wote anajiona yeye yuko perfect.
Iwe yibona ko ari umunyakuri.
Hata makosa yake anatamani kuwauzia wengine. Kama Adamu alisema mimi sija ni wewe Mungu ndiye uli. Yaani makosa, yani tunda amekula yeye ila analaumiwa Mungu.
Iyo agize amakosa ayashyira ku bandi.
Yaani mwanadamu ndiyo kiumbe ambacho kinapenda kuuza kesi.
Ni umuntu ushobora kugura kese afite ku wundi akayishyiraho.
Yaani anatamani makosa yake ulaumiwe wewe.
Ibibazo afite ari we wabishyiraho.
Amen. Umewahi kuwaona mchungaji, kuna watu wengine ndoa zinawasumbua mpaka unalaumiwa wewe pastor. Anasema aliyefunga ndoa yangu ni pastor.
Wari wabona abantu bagira ibibazo ariko bakabishyira ku muyobozi.
Sasa unajiuliza mimi nahusikaje kwenye matatizo yenu?
Ati umuntu wanshingiye ni pasiteri.
Anasema alipaswa aonyeshwe na Mungu, aonyeshwe kwamba huyu nayefunga naye sio sawa.
Ngo yakagomba kwerekwa n'Imana ngo kuko aba bantu agiye gushingira bagoranye.
Ai. Kesho. Wangapi kesho watakuwepo jioni?
Ejo nimugoroba bazaba bahari, muzamure.
Lakini haka kasomo unakaelewa.
Ese mwabashe kumva iki cigwa cya none?
Unakaelewa ka saikolojia ka kuishi na nani?
Mwabashe kugutahura kubana nande?
Ndio maana nimeona nikafundishe pole pole friend,
Natekereje ko mbabwiriza nitonze kugira ngo utabashe kuruha.
ili kasikuchoshe. Kwa sababu naamini kwenye ubongo na fikra zako kama utakakamata haka kasomo
Ndatekereza mu bitekerezo byawe ko uri bufatire isomo, uzabana n'abantu bose.
utaishi na kila mtu. Akipaniki unajua tu pastor Mgogo alisema kuna vichaa.
Umuntu nazamuka, Pastor Mugogo ahita avuga ati abantu bafite udusazi mu mutwe.
Huyu kichaa chake kimeamka tayari.
Uyu muntu ubusazi bwe bwazamutse.
Kwa sababu wanasema kila kichaa kina remote.
Bavuga kuko ubusazi buri mu muntu bugira remote.
Kila kichaa kina remote yake.
Ubusazi buri mu muntu bufite remote.
Kuna wengine remote yao ni njaa. Akiwa na njaa
Hariho abantu remote zabo ni inzara, iyo afite inzara
anaweza karudi nyumbani unamwambia za huko zimefanyaje.
ngo umubaza ngo
Pako unasema karudi na shetani. Karudi na kichaa cha njaa. We mpe chakula ale kishuke.
azavuga ati ubusazi bwe ni mu nda, we muheza ibiryo arahita atuza.
Atakusimulia kila kitu. Nakumbuka siku moja mimi nimetoka shule, eti mama ananiambia ndizi ziko hapo, moto huo uchome.
Ndavuye ku ishuri mama arambwira ngo ibitoki biraha, umuriro naha, ngaho byotse.
Unajuaga watoto akili yao yote wanaamini shule ni ya wazazi,
Muzi abana ubwenge bwabo bizera ko amasomo ari ay'ababyeyi,
ila kwa sababu hawana muda ndo wamenituma mimi nikasome kwa niaba yao.
kubera kuko nta mwanya bahise bantuma ngo nige ku nyungu zabo.
Kwa hata nikitoka shule wanapaswa kunijali, hata nini wanapaswa, kwa sababu shule ni yao, mimi nawasomea kwa niaba.
Mvuye ku masomo mugomba kumfasha n'ubundi ko ndabigira.
Sasa mimi nimetoka shule kuwasomea, wananiambia nichome ndizi.
Mvuye ku masomo kubigira none karambwira ngo ninotse ibitoki.
Nikabeba ndoo ya maji nikamwaga kwenye moto.
Fata indobo y'amazi menye muri y'amazi muri wa muriro.
Mama kasema asante mwanangu, umeokoa kuni. Kwa hiyo
Mama aravuga ati urakoze, ati utabaye inkwi.
nikachukia, nikaondoka nyumbani, nikaenda kutafuta moto kwa majirani, nikaenda kuchimba, kwetu tunaita magimbi, sijui mnafahamu.
Mpita ndakara ngenda ku muvandimwe nja kuzana.
Nimejipa kazi kwenda kutafuta moto, kutafuta kuni, kukoka, kwenda kuchimba majimbi, ndio kuchoma. Nikara usiku.
Ahita ngo agenda afata umuriro, afata inkwi, avuga ibyo bindi yazanye by'amajimbi ngo aracana, ngo
Nikarudi huko tumbo liko ndi, alafu narudi nyumbani eti nimezira. Kumbe ni
ijoro ritariba ngo ageze igihe azira
kichaa cha njaa.
kubera ubusazi bw'inzara.
Lakini wanasema kichaa kingine remote yake, kopa pesa zake uchelewe kumlipa.
Hariho abandi bagira ubusazi iyo umuntu umugujije amafaranga ugatinda kumwishura,
Ndipo utakapojua uliazima kwa kichaa.
uwo rero uzamenya uwo wakabye uwo ari we.
Wengine mkosoe mbele ya watu, ndio utajua huyu sio mzima.
Undi muntu umukosore mbere y'abandi, ubwo nibwo uzamumenya.
Ndio maana nawaambiaga walimu wa kwaya, soma vichaa vya waimbaji wako.
Abantu
Huyu kinaamka wapi? Huyu kinaamkia wapi? Huyu. Ndio maana kuna waimbaji wengine anaweza kachelewa kuja kanisani, alafu mwalimu hata mfokei, anasema tu asante kwa kuja. Anajua kichaa chake. Atakapomwambia kwa nini umechelewa, utasikia kwa unafikiri mimi nakula kanisa? Unafikiri mimi nilikuja Marekani hapa kwa ajili ya kuimba, kutafuta dola? Sasa nisikia mshe, asante kwa kuja. Kuna mwingine ukichelewa unafokewa, jamani tuwe tunawahi. Kwa sababu anajua wewe huko ni mzima.
Arimo aravuga abantu batoza abandi kuririmba, uzamenye ba bantu uyoboye uko amarangamutima yabo azamuka.
Ndio maana mwalimu anaweza akajua huyu kichaa chake hakitaki kukosolewa. Kwa sauti yako ukikosea, hakwambii umekosea, anairekebisha sauti nzima.
Uyuve ndasinamukosora igihe yakoshe,
Utasikia sauti ya pili hapo hapo. Kuna watu hawaimbi vizuri. Yaani kwa sababu ukimpoint kichaa chake kina.
iwe yaje gukosora aba ba mbere ahita avugira mu b'inyuma akaba ari bakosora kugira ngo nawe wikosore.
Amen.
Amen.
Tutakesha. Naomba tusimame.
Reka tuve hasi.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Asa wangu kama wewe, Mungu kama wewe
Hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Tutaenda kufanya maombi, kila mmoja mwombee jirani yako, jiombee wewe, mwambie Mungu, naomba unipe uwezo wa kuishi na wanadamu wenzangu, nipe hekima ya kuingia na kutoka katikati yao, nipe majibu sahihi ya kuwajibu kila tunapotakiwa kuwajibu.
wangu.
Mwombe Mungu akupe hekima ya kuishi nao, kama ni kwenye familia, kanisani, kazini. Mungu akupe neema. Ndio maana Sulemani aliomba Mungu ampe akili. Alijua kabisa kuishi na watu kunahitaji hekima. Hekima itawale. Akaomba Mungu ampe hekima, ajue kutoka na kuingia katikati ya watu wake. Na wewe muombe Mungu akusaidie, akupe neema ya kuishi na watu wa aina mbalimbali. Kesho nitakwambia aina za watu mbalimbali, lakini wote hao tunahitaji Mungu atupe neema ya kukaa nao. Wakati unajiombea, muombee na jirani yako, ombea na familia yako, ombea na watu unaokaa nao, ili neema ya Mungu iwe pamoja nao. Hebu tuende wote mbele za Bwana. Baba, asante kwa sababu umependa tujifunze kutoka kwako.
Baba Mungu naishi mahali penye kuinuka.
Baba, asante kwa sababu umeachilia neema, umeachilia mafundisho haya ili Bwana tujifunze, maana tunataka kukaa vizuri na watu wako.
Baba, asante kwani tumekuwa mbele za macho yako jioni ya leo. Asante kwa neno mchungaji alilotuongezea ya jioni.
Tunapenda tujifunze namna ya kuishi na wenzetu.
Wewe ni kimbilio letu.
E Bwana Baba, tupe neema, tupe neema, maana umetuambia kwenye maandiko yako ya kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, tutafute na huo utakatifu, tutafute Bwana, ili shina la uchungu lisije likaumbika ndani yetu, lisije likachipuka likatusumbua na kuwasumbua watu wengine.
Asante kwani sisi tupate kujijua, kwani wewe ni kimbilio letu. Asante, kimbilio ni wewe. Asante Mungu wetu, asante. Ndiyo ni wewe, asante. Asante Mwenyezi, asante.
Baba, tunajua uchungu wakati mwingine unakuja kwa sababu ya kushindwa kuishi na watu ambao tunakaa nao.
Haleluya, haleluya.
Baba, tupe neema, tupe neema isiyo ya kawaida.
Oh, haleluya.
Tusaidie Jehova, ili tujue yatupasayo kutenda.
Haleluya.
Baba, tupe neema watoto wako, tujue jinsi ya kuishi na watu wengine.
Haleluya.
Wametuvuruga vichwa vyetu, wengine wametufanya tuwachukie, wengine wametufanya tukose amani, wengine wametufanya amani yetu ipotee. E Yesu, tusaidie watoto wako, tupe neema yako.